Hola.
Karibu sana, hii ni Real Media, sehemu sahihi ya wewe kupata stori mbalimbali ambazo zimekuwa zikitrend ndani na nje ya Tanzania. Kubwa tunaangazia usajili wa Al Hilal ambao wameweza kumsajili mchezaji kutoka Simba Sport Club, mabingwa wa historia, mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania Vodacom, ambapo wameweza kuchukua ubingwa huo sasa mara tatu, na huku akichukua kombe la FA pale Kigoma, ambao wameweza kumfunga mtani wake ambaye mtani wa jadi Yanga Sport Club ambao unaweza kuwaita wanajangwani. Sasa Al Hilal wameshafunga hesabu kwa Miquissone Simba na Simba wenyewe kumwaga Miquissone kesho. Sasa kabla ya kupata habari hiyo, basi kwanza nikukumbushe tu kwamba unaweza kupata habari hizo zote kupitia app ya Kayumba Newsline, ambapo unaweza ukadownload kupitia Play Store na ukaandika Kayumba Newsline moja kwa moja utaipata app hiyo na unaweza kudownload, na pia ukisha download basi unaweza kupata habari zote ambazo tutakuwa tunaziweka katika app hiyo. Kwa hivyo unaweza kuwa updated kila mara. Basi nisikupotezee muda, twende moja kwa moja kwenye issue ya usajili wa Miquissone. Miquissone alijiunga na Simba Januari 2020 akitokea UD Songo Louis Pick UD Songo. Uongozi wa Al Hilal umekamilisha rasmi uhamisho wa winga Luis Miquissone kutoka Simba kwa ada ya dola 900,000. Usajili wa winga huyo umekamilika rasmi leo baada ya kufikia makubaliano binafsi na mchezaji huyo. Mabingwa hao wa ligi ya mabingwa Afrika mara 10 walifikia makubaliano na Simba tangu wiki iliyopita na kilichobakia ilikuwa ni kumalizana na mchezaji huyo. Usajili huo unampa nafasi Miquissone kufanya kazi kwa mara ya pili na kocha wake wa zamani wa Al Hilal Pitso Mosimane ambaye ni raia wa South Africa. Awali Mosimane alicheza chini ya awali Miquissone alicheza chini ya Mosimane pindi kocha huyo alipokuwa akiinoa Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini, ingawa hakumpa nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza. Mmoja wa viongozi wa Simba alithibitisha Mwanaspoti Online kuwa dili la Miquissone limekamilika. Hapa nanukuu akisema Miquissone ameuzwa rasmi kwa dau la dola 900,000 na banda dola 900,000 na Banda Peter ndiye atakayeziba pengo lake. Ni suala la muda tu swala la muda tu kabla ya klabu kutangaza rasmi. Inawezekana tutatangaza leo au kesho, alisema kiongozi huyo, mwisho wa kunukuu. Hivyo ndivyo habari ambazo tumeweza kuzipata moja kwa moja, tukaona tushare nawe mdau wetu wa Real Media na ni mpendwa mtazamaji wa Real Media. Sasa Miquissone tayari anaelekea kule katika klabu ya Al Hilal, mabingwa wa kihistoria katika kombe la Afrika. Ameweza kuchukua mara 10 na pia kama tulivyoweza kuona amechukua mara mbili mfululizo. Mara ya mwisho kuchukua kombe hili ni msimu uliopita ambao wameweza kuchukua kombe hilo, ambapo wameweza kucheza na klabu ya Kaizer Chiefs kutoka pale Afrika ya Kusini, ambao wameweza kucheza nao na kuweza kuwafunga bao 3-0. Kwa hivyo Miquissone sasa anakwenda rasmi kujiunga na klabu ya Simba. Bado vitu vichache tu kama vipimo vya afya na kutambulishwa rasmi, lakini mpaka sasa hakuna klabu ambayo imeweza kuweka wazi kwamba Miquissone ameenda na Miquissone ameweza kutambulishwa, kwa sababu Al Hilal bado hawajaweza kumtambulisha Luis Miquissone katika ukurasa wao wa Instagram na sehemu zao zote za mitandao yao katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kwa asilimia 90 Miquissone anaelekea Misri tayari kuitumikia klabu hiyo au mafarao nchini Misri Al Hilal, ambao ni mabingwa watetezi na pia ni mabingwa wa kihistoria. Na Simba sasa ameshamuuza Miquissone, na baadhi ya viongozi, kiongozi mmoja ambaye aliweza kuzungumza na Mwanahalisi Online amesema kabisa kwamba Miquissone ameondoka na ameuzwa kwa dau la dola 900,000. Dola 900,000, ndugu mtazamaji, nafikiri ni kama bilioni 2 na milioni 800. Kama nitakuwa nimekosea basi utajumlisha vizuri mwenyewe, lakini hivyo hilo ndo dau ambalo Simba wameweza kumuuza Luis Miquissone, au unaweza kumuita The Konde Boy, ambao wao walimchukua katika klabu ya UD Songo. Na kabla ya UD Songo, Miquissone alikuwa anachezea Mamelodi ambao walikuwa pale kwa mkopo, lakini hata hivyo hakuweza kuonesha umahiri wake kwa sababu kocha Pitso Mosimane alikuwa bado hamwamini Miquissone, au kwa vile inategemeana namba ambayo alikuwa anacheza na kulikuwa na nani katika hiyo klabu ya Mamelodi Sundowns. Lakini kocha huyo alipoondoka na kwenda kujiunga na mabingwa wa kihistoria na mabingwa wa Misri au mafarao hao, basi Al Hilal aliweza kukutana na Simba katika mechi mbili, Al Hilal ikashinda moja, na Simba ameweza kushinda moja. Simba ameweza kushinda hapa Taifa na ambapo amefunga goli moja na goli moja hilo hilo limefungwa na Luis Jose Miquissone, na Simba iliweza kufungwa tena goli moja na Al Hilal wakiwa kule kwao nchini Misri. Hivyo hata kocha huyo Mosimane anakubali kiwango cha Luis Miquissone na pia amekuwa akimkubali sana katika uchezaji wake, na pia alikiri kwamba Luis Miquissone na Simba kwa ujumla ameonyesha kiwango kizuri kilichosababisha mpaka kupata challenge kubwa, kwa sababu mpaka wanakwenda kuchukua kombe, timu ambayo imewasumbua ni timu ya Simba ambayo ameweza kupata point nyumbani katika uwanja wa Mkapa, yani Mkapa Stadium. Sasa rasmi Miquissone anaelekea katika klabu ya Al Hilal. Tusubiri kuona nini kitajiri, lakini tayari Simba ameshamsajili mchezaji mwingine anaitwa Peter Banda. Huyu ni mchezaji wa Bullet kutoka pale nchini Malawi. Tusubiri kuona kiwango chake kiko namna gani. Tutaona jinsi atakavyo perform. Je, ataperform kama Luis Miquissone ama ataperform tofauti? Ni swala la kusubiri tuweze kuona ligi ambapo itaweza kuanza, na pia tunaweza tukaona katika mchezo ambao utachezwa ule ngao ya hisani tarehe 25 mwezi ujao, tarehe 25 mwezi wa 9 watacheza Simba na Yanga. Basi nafikiri kitakuwa kipimo cha kuona mchezaji huyo atacheza namna gani kama atacheza. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ndivyo mambo yalivyo, tusubiri kuona sasa ligi inapoanza. Lakini pamoja na usajili huo bado Simba anaendelea kufanya usajili lakini usajili wao umekuwa asili kama watani wao wa jadi Young Africa ambao wameweza kumsajili Makambo na mchezaji mwingine anaitwa Mayele. Kwa hivyo sajili zao za timu hizi zimekuwa za siri sana msimu huu na zimekuwa sajili za kisomi, sajili za utulivu zaidi. Sasa tusubiri kuona. Naamini kabisa msimu ujao utakuwa msimu mgumu kwa timu zote, kwa sababu hata Azam pia tumeona ameweza kusajili, wamefanya sajili vizuri sana ambapo wameweza kufanya usajili. Lakini licha ya hiyo tu ni kwamba uwepo wa mdhamini wa haki za matangazo Azam Media Group umeleta chachu sasa kwa msimu ujao, kwa sababu kila klabu ukizungumzia ukiachana na Simba, Yanga na Azam, vilabu vingine vyote vitapata milioni 40 kwa kila mwezi, tofauti na Simba ambao wanao watapata pesa nyingi zaidi ya hapo, lakini milioni 40 si pesa ndogo, kwa sababu mwanzo walikuwa hawapati vile pesa hizo. Kwa hivyo kila klabu itapata milioni 40. Sasa kwa vilabu vidogo vidogo kama Namungo, pengine Mbeya City, KMC, nafikiri itakuwa ni rahisi kwao kuweza kujiendesha, hata kama si pesa ya kutosha, lakini angalau itakuwa itasaidia katika masuala ya usafiri, malazi na kulipa mishahara kwa wachezaji, kwa sababu milioni 40 kila mmoja anakwenda kupata katika hivyo vilabu. Kwa hivyo itakuwa ligi ya ushindani sana. Ni swala la kusubiri tuweze kuona. Lakini pia katika kombe la CAF nalo tutaona mabadiliko makubwa, kwa sababu timu nyingi zimejiandaa kuhakikisha kusajili. Yanga nao anasajili, Al Hilal ndo kama hivyo amechukua Miquissone na amemsajili mchezaji mwingine pia. Kwa hivyo itakuwa ni ligi ya ushindani na ni kombe ambalo la mabingwa kweli kweli. Asante sana. Hii ni Real Media. Bye bye, tukutane katika wakati mwingine tuone Simba itamleta nani mwingine, Yanga, Azam na vilabu vingine, Al Hilal, vilabu vyote vya Afrika. Bye bye.